Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ripoti kutokea mkoani Pwani. Kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama, hatimaye wakazi wa wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamepata huduma hiyo baada ya kukamilika na kuzinduliwa kwa mradi wa maji uliogharimu shilingi bilioni 18 utakaozalisha lita 9,000. Mradi huo wa Chalinze Mboga umezinduliwa na Waziri wa Maji Juma Aweso, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete pamoja na afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Cyprian Luhemeja. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV.
Wanachalinze tokea dunia hii imeumbwa hawajawahi kuona maji masafi na salama, lakini leo hii tunakwenda kufaidika.
Leo tumekuja hapa kuja kuhakikisha kwamba mradi tunawasha mtambo, wananchi wa Chalinze wapate huduma ya maji safi na salama. Hii ni historia kubwa sana na ni mfunzo kwa watendaji wote. Wizara yetu ya maji inafanya mageuzi makubwa, lakini mageuzi ya kusema na kutenda. Mheshimiwa mbunge, tulikwambia leo tumekuja na kazi inaanza. Niwaombe watu wa TANESCO na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ipo kazi ndogo ambayo inafanywa na wenzetu wa TANESCO. Naomba leo ikibidi hata mida ya saa 11 ile kazi ikamilike, wasitukwamishe. Jioni leo watu waweze kupata huduma ya maji. Lakini wapongeze kwa kweli TANESCO kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaoifanya, na wametupa ushirikiano mkubwa sana. Luhemeja, hongera sana sana sana. Mungu akubariki sana. Hapa sijabeba kweli hela leo. Anzaje, chukuaga hizi bwana. Zingine nitakupa bwana. Kwa kweli, Kwa kweli Luhemeja pamoja na timu yako, we are proud. Tunajivunia kwa maana yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anayotaka ndio anaenda kuwatekelezeka. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Lakini tunaona kabisa hizi fedha tunasema ni za ndani. Ni makusanyo yetu tumeweza kuwekeza hapa. Ni fedha nyingi sana. Niwaombe sana, twendeni tukalinde na kutunza miundombinu yetu ya maji. Yapo baadhi ya maeneo yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Serikali imewekeza fedha nyingi, lakini kwa namna tu ya kipekee anatokea mtu anaenda anakata bomba, anaenda kuwa hapana. Yoyote ambaye atataka kufifisha hizi jitihada ambazo zimefanywa na Mheshimiwa mbunge na rais wetu, sisi tutashirikiana naye. Maji ni uhai, lazima tukubali kulinda uhai wa wanachalinze, na sisi tupo tayari katika kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha hii changamoto ya maji inakamilika na kutatuliwa kabisa. Niwaombe DAWASA na kuwataka, mradi huu umefika, dhamira yake ni kuwapatia watu maji. Isitokee sasa swala la kuunganishiwa maji mwananchi ikawa kama vile tena kuna msaragambo. Hapana. Mtu amepewa pesa yake kwa ajili ya kuunganishiwa maji, asichukue muda mrefu. Ni muda gani ambao mwili muunganishie nyinyi? Siku 14. Mzitumie siku 14 watu wapate huduma ya maji.
Kwa hiyo niwaombe DAWASA muendelee, mnafanya kazi mzuri. Na najua nchi yetu yote hii tunaipenda, lakini watu wanasema ours is ours but mine is mine. Sasa kabla hamjaenda mikoa mingine sana kule, hebu malizeni basi kwanza hapa. Nchi yetu sote, lakini nyumbani kwanza. Lingine ni waombe tu DAWASA, nafahamu kuna bado tuna kazi ya kufanya, lakini nafahamu mna mipango mizuri sana. Sasa hivi tunazungumzia kuchukua maji kutoka katika Julius Nyerere Hydropower Project. Kule maji ni mengi na mkifanikiwa yataweza kusaidia mkoa wetu na mkoa wetu wa jirani, mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo wataalamu wataona inafaa.
Mradi huu umegharimu pesa za ndani bilioni 18, pesa ambazo zimetokana na makusanyo ya ndani ya DAWASA, na mradi ambao umeinvolve ujenzi wa bomba la kilomita 59.5 na umeinvolve ujenzi wa booster station mbili zenye pampu 6.
Kama kuna mfano wa usikivu wa serikali hii umefanyika Chalinze. Wanachalinze tokea dunia hii imeumbwa hawajawahi kuona maji masafi na salama, lakini leo hii tunakwenda kufaidika chini ya uongozi wako ndugu Aweso, chini ya uongozi wa ndugu Luhemeja, kwa sababu Luhemeja huyu nimesoma naye bwana, alikuwa mbele yangu, lakini tulikuwa nakaa chumba kimoja. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mpaka mwisho, nikamwambia mimi sitokupigia simu tena na sitaki hata urafiki na wewe, na ukiniona mimi usiongee na simu zangu zote nilikuwa nampigia simu dadangu moja anaitwa Nelly. Kwa sababu sitaki kumsikia bwana mkubwa. Lakini leo nataka nikuhakikishie mbele ya waandishi wa habari kwamba urafiki wetu umerudi tena.